Matumaini ya Tyson Fury kupigana katika pambano la ubingwa wa uzito wa juu dhidi ya bondia Oleksandr Usyk yanaonekana kutoweka, na hiyo ni baada ya WBA kuamuru kwamba raia wa Ukraini yani Oleksandr Usyk kutetea mikanda yake ya WBA, IBF na WBO dhidi ya bondia Daniel Dubois. Kwa maana hiyo ni kwamba Usyk anapaswa kwanza amtandike Dubois kwanza kabla ya uwepo wa pambano lake dhidi ya Tyson Fury. Ikitokea amepoteza, huenda dunia isishuhudie pambano hilo la mafahari yao wawili wanaotamba hivi sasa, yani Tyson Fury pamoja na Oleksandr Usyk. Lakini kama kawaida katika ndondi, wakati mwingine pambano kubwa ambalo linasubiriwa na watu wengi huja kwa wakati mgumu au huja kwa shida shida hivi, na ndio hivyo sasa Oleksandr Usyk ameamuriwa kupigana katika mapambano mawili ya lazima dhidi ya bondia huyo Daniel Dubois na pambano lingine dhidi ya Filip Hrgovic, pambano la IBF. Promota wa Tyson Fury Frank Warren pamoja na Bob Arum kwa muda mrefu wamesisitiza kwamba pambano kati ya mabondia hao wawili Oleksandr Usyk na Tyson Fury litakamilika wiki chache zijazo, huku Usyk na promota wake Alex Krassyuk wameweka wazi kuwa ni bondia Mwingereza wanayemtaka katika pambano lao lijalo. Usyk anashikilia mikanda ya WBA, WBO na IBF, na sasa Usyk ameambiwa lazima apambane na bondia huyo Daniel. Ameambiwa hivyo na WBA. Aliambiwa lazima achague mapambano mawili, huku Daniel Dubois akipewa kipaumbele. Inamaanisha kwamba pambano ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kati yake na Tyson Fury halitafanyika kwa wakati ujao. Kwa hiyo sasa Tyson Fury huenda akapigana na Bright Joy Joyce baada ya kumchapa Derek Chisora. Kumbuka Tyson Fury tayari alishaanza kujipa matumaini hivi karibuni akidai kwamba mchezaji wa zamani wa Manchester United Wayne Rooney amekubali ofa yake ya kujiunga katika kambi ya wiki 4 kabla ya pambano hilo ambalo nimezungumza hapo dhidi ya bondia Oleksandr Usyk. Na Tyson Fury alitoa ofa hiyo baada ya kusikia maneno ya nguli huyo wa Manchester United. Tyson Fury alifichua Wayne Rooney kwamba amekubali kuingia katika kambi hiyo ya wiki 4 alipokuwa akizungumza katika kituo cha televisheni cha ITV, akisema nimezungumza na Wayne Rooney na yuko vizuri na yuko tayari kwa hilo, lakini yeye anatumia mkono wa kulia, kwa hivyo hana budi kubadili mkono wa kushoto ili tufanye mazoezi vizuri. Kwa hiyo tutamleta Wayne Rooney kwa ajili ya maandalizi na Usyk. Hapana, si utani, ni kweli amekubali. Kwa hiyo atakuja katika kambi yangu kwa hivi karibuni kwa wiki 4. Mimi ni shabiki wake mkubwa, Tyson Fury alizungumza hivyo. Kwa hivyo ndio hivyo basi, WBA wameamuru kwamba Oleksandr Usyk lazima apigane na bondia Daniel Dubois na kuamua kwamba lazima apigane mapambano mawili kati ya pambano hilo na lingine la Filip Hrgovic. Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram na Twitter, bila kusahau Boomplay. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.